Sasa umeshanielewa?
Imeisha.
Kwa hiyo ndugu yangu mimi natafuta ule mshaji anataka aniue. Sasa mimi nimeona kwa sababu huyo mganga yeye alitumia mimba ikaenda kwako wewe akaichoropoa akairudisha kule.
Akai.
Kwa hiyo naona na mimi labda kuna kitu anaweza akakifanya hapa katikati.
Kwa hiyo nataka sasa hiyo na ile mimba uichukue, yani umtoe, uichukue wewe, si ndio?
Mimi sio mimba niichukue.
Yeah.
Mimi ninachokitaka ni hivi, ni kitu hiki, you marry me.
Kimoja.
Umeshanielewa? Kwamba mimi niende kwa sababu ili nipoteze ushahidi.
Ndio.
Mimi ninachotaka mimi Pacome aondoke.
Nini? Sijakuelewa.
Yeye yule mganga si alichomoa, alichukua mimba kwa mkeo akairudisha kwako, akaitoa tena akairudisha kwa mke wako.
Sijakuelewa. Alichukua ndio. Kwake.
Sasa mimi nataka Pacome aondoke kupoteza ushahidi.
Mwanangu wewe genius wewe.
Kwa hiyo pale ninachofanya kitu kimoja kwamba Pacome akitoka dirisha dogo, dirisha kubwa lile la kufunguliwa tunamrudisha.
Ehe. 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 Kwa baada hapo tunarudisha au vipi? Imeisha.
Kama kwa kweli si alichomoa kwa mkeo akaleta kwako, ili mradi nipoteze ushahidi, lakini bamba anamwambia wewe kiko wapi?
Achomoa. Pacome aondoke.
Kiko wapi mimi na nini? Kiko wapi you marry me? Haya kiko wapi niangalie? Mimi akiniangalia mimi sina.
Yaani wewe mawazo yako ya mbali ulioyawaza kwamba hata ukija kufanya ushahidi utaweza kwamba hamna.
Hata kama nikie Pacome yuko wapi?
Iko wapi?
Watu wakiangalia uwanjani Pacome hawamuoni.
Oe! Twende, hela unayo lakini. Sasa kwenda kushika na mashati, hela unayo.
Ndugu yangu niko tayari hata kwenda kuuza TV.
Mtu Fresh, mbona?
Pacome atoke.
Hii dawa ni kiboko, hata makatibu waite. Haya, tia nikupe dawa, mambo yako yaende sawa. Iya. Nyanyuka kijana, nyanyuka. Hapa umefika mimi kwa Shembwedo, Shemaone, Shekilasi, Shekilango, Shebuge, bila kusahau Shenani yule Shemzigwa. Kuona mbali sana tangu umefika Kogwe. Kogwe pa ukafika Mombo, ukaingia kulia, ukaja hadi huku kushoto. Uliposhuka kwenye dada ukashukia stendi.
Yeah.
Hapa ndo kwa mganga Mbwedo, karibu.
Ya mimi nimekuja bwana, nahitaji msaada.
Tatizo yako nimeiona hapa kwenye ubao wangu. Kijana, una matatizo kweli. Una matatizo kweli. Umeona hiyo tikofi nilokutia hiyo? Umeisikia hiyo? Hii tatizo yako kijana, unaonekana wewe
Nimempa mke wa mtu mimba, sasa mume wake sasa ndo ananitafuta mimi anipeleke jela, alafu mimi jela naogopa kule kuna watu mabaunsa, kuna watu wana mili mikubwa,
unaogopa nini umri huo wewe ngoshi?
na inategemea sasa,
Hujawahi
na sijawahi
kufanya nini?
yaani kuja kwa mganga ndo kwanza mara yangu ya kwanza hii. Kwa mganga mimi nimekuja ni yangu yote, kama ulivyomsaidia yule kijana na mimi nisaidie. Umtoe huyu Pacome umweke pembeni, ili kesi ikiisha mimi nikikaguliwa, baada ya kesi kuisha mimi Pacome arudishwe.
Tatizo yako dogo sana lakini ila tatizo yako nitaishughulikia. Zaiva, Zaiva,
Mimi silagi chakula ambacho hakijaiva mimi.
tatizo yako kijana, hiyo nkisambaa wewe. Zaiva maana yake umesikia?
Nimesikia.
Zaiva, tatizo yako ndogo sana, tatizo lako dogo sana.
Zaiva.
Sawa? Ulivyofika pale Kogwe, ukifika pale Kogwe, mi maarufu sana pale Kogwe. Si umekuja huku ushoto? Huku ushoto nakaa ushoto mimi bwana, chai Kogwe. Kogwe pale kuna binti anaitwa Sofia. Yaani namuelewa sana. Sofia namuelewa sana. Sasa lete mkono, lete mkono. Sofia bwana yule namuelewa sana. Namuelewa sana Sofia. Unaisikia hiyo?
Inauma.
Unataka Pacome yako atoke baada ya siku ngapi arudi?
Mi baada ile kesi tu kwenda kule kwa nani, kwenda kwa mwenyekiti kule kuhudhuria ile kesi, kisha ile kesi mimi nikitoka kule basi Pacome nikirudi hapa nimkute.
Utaweza kwenda haja ndogo umechuchumaa? Ngoshi.
Kijana, ipaka mara hizi. Paka usoni mara hizi.
Mara tatu.
Mara hizi.
Mara tatu.
Nimesema mara tatu usoni. Moja, mbili, tatu. Hey, jamani umependeza. Kushoto kulia, kushoto kulia. Stop, niangalie. Fanya kama unanipandisha unanishusha. Panda shuka, usinyali. Pandisha shusha. Ba, fresh. Kumbavu wewe. Hapo Pacome shamluyeza. Sasa ndinamtoa. Hey. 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 Namtoa Pacome, namtoa Pacome, namtoa. Geukia hivi.
Eh?
Nataka nimtoe Pacome. Geukia hivi, geukia hivi. Nataka ufanye hivi. Unageukia hivi. Simama kijana. Namtoa Pacome, namtoa. Unaitikia namtoa. Namtoa Pacome, namtoa. Itikia namtoa.
Namtoa.
Namtoa Pacome, namtoa.
Namtoa.
Geuka hivi, geuka hivi. Geuka hivi. Haya. Lala nyoka, lala chini nyoka.
Eh?
Lala chini nyoka kijana, kama hivi bakwa yangu hivi. Lala chini. Lala chini nyoka kijana. Namtoa Pacome.
Namtoa.
Namtoa Pacome. Namtoa Pacome, namtoa.
Ai, mama, mama jamani, fimbo.
Tia, tia. Moja hiyo. Bibi mingia.
Mama. Eh?
Mingia. Namtoa Pacome, namtoa.
Namtoa.
Namtoa Pacome, namtoa.
Namtoa.
Namtoa Pacome, namtoa.
Namtoa.
Yaani kwa kuvunjika hivi Pacome hayupo tena, namtoa huyu. Huyu ndo Pacome wako huyu. Namweka kwenye kapo langu. Kuthibitisha hilo Shembwedo ana mbambamba.
Ayo.
Mwangalie. Mwangalie. Hey.
Pacome hayupo.
Hey.
Nimeshinda kesi.
Pacome hayupo eh?
Mganga nashukuru sana.
Basi ukija siku yake utaingiza mkono humu anarudi.
Haya sawa.
Pacome ndo huyu.
Mimi nashukuru sana. Mimi naenda.
Karibu tena.
Haya.
Naitwa
Shemfweshe.
Shembwedo.
Shembwedo.
Karibu tena kijana.
Haya.
Kijana kafurahi sana.
Jekawa pale tu. Hai hai hai.
Nshawahi kucheza jeje mpaka Zuchu nika.
Meli.
Mi napenda madem bwana, napenda madem, napenda madem, napenda madem. Mi napenda madem bwana, napenda madem, napenda madem, napenda madem.
Ndio, karibuni sana bwana. Karibuni sana.
Asante sana. Asante.
Bwana Mauno. Ila cha kwanza na kuomba vua mawani yako, vua kofia yako. Hii ni ofisi ya serikali.
Don't miss my glass the dam. Naam mheshimiwa.
Alafu Bwana Mauno, sisi tumekuita hapa kwa jambo moja kubwa. Unamfahamu huyu?
It's not fair.
Ukiwa na maana gani?
Simjui.
Umfahamu. Unamfahamu huyu?
It's not fair.
Zungumza lugha inayoeleweka.
Namaanisha simfahamu na simjui.
Sasa bwana, hapa limekuja shtaka. Shtaka lililoletwa hapa ni kwamba wewe unatembea na huyu na hii mimba unayoiona hii, huu ujauzito unaoona ni wako wewe. Alafu sasa unasema wewe umfahamu huyu, si ndio?
Unajua mheshimiwa, labda mimi niseme kitu kimoja.
Ndio, ndio.
Watu wakionaga mtu unaanza kupata kajina kajina fulani, wanaamua kukubambikia.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa mimi naweza nikasema mimba the different is me Mouse. Sijampa mimba mimi.
Kwa hiyo una maana umesingiziwa. Wewe mama unamfahamu huyo? Au mfahamu? E bwana, unamsikia bwana Mauno?
Mshangao. Mshangao. Anafanya mambo ya kuigiza. Huyu anakuja nyumbani, anafanya mambo ya kipuuzi ambayo hata hafai hata kukuhadisia.
Ndio.
Anafanya mambo ya kipuuzi na mdogo wangu taarifa zote ananipa. Anakuja anaingia ndani, nikiwa sipo, anapakuliwa chakula, anakula na mambo mengine anafanya.
Jamani.
Mambo mengine anafanya. Usikatae. Mambo mengine unafanya. Usikatae.
Sasa bwana Mauno, jambo la fedhea mimi najua huwezi kukubali. Hebu tunaomba, hebu liweke sawa jambo hili. Hebu sema ukweli wako. Hili mimi nijue jinsi gani ya kulimaliza hili.
Sasa mheshimiwa, Yani mimi unavyoniona kama ni yule madenge aliyoandikwa kwenye gazeti mchogo huo, hakuna kitu.
ndio.
Mheshimiwa, Sio kila anayevaa namba 9 atakuwa mfungaji.
ndio. Ndio, ndio.
Mwingine anavaa kama urembo.
Bado unanipa mafumbo sikuelewi. Mauno, nilishakwambia acha lugha zako za kiuni. Hii ni ofisi ya serikali. Niambie una maana gani? Full stop.
Sio kila anayevaa namba 9 anakuwa mfungaji. Mwingine anaweza akabakia na Diarra wa Heshima wako wawili tu hivi akapiga nje.
Nipe maana yako. Una maana gani?
Mimi nina maana hivi. Ndiyo, mimi nimevaa namba 9.
Ndio, ndio.
Lakini kwenye kufunga magoli miguu yangu haina uwezo wa kufunga magoli. Mheshimiwa, siku zote pali za kuenjoy. Kama unaingia kwenye kupali au enjoy, haina kupali. Fukuru fukuru kunyu rukuru fukuru fukuru kunyu. Fukunyuko.
Ngoja kidogo, unaenda wapi?
Nadhani sisi wote ni wanaume.
Pacome kumbe hayupo.
Kumbe hayupo.
No, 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 no.
Kete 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 kete. Sasa tusikiambane.
Mwenyekiti, ukisikia maneno ya kuambiwa, changanya ya kwako. Nimemdhania vibaya bure.
Mama. God have mercy upon us.
This man. Dakika za jioni.
Ile mke wa mtu sumu, kama huna maziwa utajihukumu. Mwana jumbe, napitia magumu, najuta kuzaliwa, nimejidhulumu.